Mara kadhaa washabiki na wadau wengi wa soka hususan wa Simba Sports Club wamekuwa wakisema kwamba wana imani kubwa sana na meneja habari na mawasiliano wa klabu yao Ahmed Ally. Akiwaambia kitu basi hutokea. Tuliona kupitia mtandao wake ama ukurasa wake rasmi wa Instagram kuhusiana na fainali hii ya Simba Queens, alisema ya kwamba wataanza safari yao kutoka hapa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi ambapo tunaenda kushuhudia mtanange huo, lakini pia watatembea maeneo mbalimbali ikiwepo mpaka kufika Mbande na kuweza kurejea hapa kusubiri mtanange uanze, na ndicho ambacho amekifanya. Nataka kuzungumza naye hapa tujue na pumzi bwana ipo sasa, sijui ile pumzi ya moto itaendelea ama vipi. Mimi nimeona Ahmed anakimbia mwanzo mwisho. Ahmed Ally, habari yako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko sawa sawa.
Bwana, nilikuwa najua kama pumzi inaweza ikakata hivi.
Miso goigoi. Niko sawa sawa mzima. Yes, tulivyokuwa Misri nilikuwa nafanya mazoezi. Watu wakajua kama vile na act, lakini nilikuwa naisuka pumzi moto kwa sababu nilikuwa nafahamu Simba na matukio mengi na kila tukio natakiwa ulifanyia mshamsha. Kwa hiyo niko njema, niko njema. Yaani hapa tungesema hata tunyooshe mpaka Chanika alafu turudie Gongo la Mboto tuzunguke tuje tena hapa Azam Complex, bado afya iko sawa.
Bado ulikuwa uko fiti. Ahmed, unakuwa unajisikiaje endapo unaanzisha kitu na unawaambia wana Simba tukutane sehemu fulani tufanye 1 2 3 na wanaitika?
Haya ndo maisha ambayo wana Simba wanapenda. Wana Simba wanapenda maisha fulani hivi ya kuitumikia timu yao, kuisifu timu yao. Kwa hiyo unapoambia bana leo tuna shughuli fulani kwa ajili ya timu yetu, basi wanaitika. Kwa hiyo inakuwa sio kazi ngumu. Nimeshajua ndo kitu ambacho wanakipenda na tunapita humo humo. Inakuwa ndo rahisi tukisema leo bana tunaamka tu tunakodi Costa, tunazurura Dar es Salaam nzima, tunaimba na kucheza, wako tayari. Tukisema leo tuendeni Azam Complex, tukazunguke Azam Complex yote ile mpaka Mbande, si mpaka wapi, wako tayari. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanavipenda na wako tayari kuvifanya.
Ahmed, unatamani kushuhudia fainali ya namna gani leo?
Natamani kushuhudia fainali ya Simba Queens kuchukua ubingwa, fainali bora. Timu nzuri, timu bora zimetinga hatua ya fainali kwa maana ya She Corporates ya Uganda pamoja na Simba Queens. Wote hawa ni timu bora na ndio maana wamefika hatua hii ya fainali. Leo nakwenda kuona moja kati ya fainali bora sana kuwahi kuona kwa upande wa michuano ya wanawake kwa ukanda huu wa CECAFA. Kwa hiyo nakwenda kuona burudani kubwa sana, lakini ninaamini kwa dhati kwamba Simba Queens wanakwenda kuonyesha burudani iliyokuwa bora zaidi na hatimaye kuchukua ubingwa.
Wana Simba, kwenu ni faraja kiasi gani kwa Simba Queens kutinga hatua ya fainali?
Timu zetu zote ni timu za Simba, hatubagui, sijui hawa ni hapana. Ndio maana wana nguvu tunayoweka kwenye senior team ndio hiyo hiyo naiweka kwenye Simba Queens, na ndio hiyo hiyo naiweka kwenye timu za vijana. Kwa hiyo hii leo Simba Queens kutinga finali, kila mwana Simba anaona yes, timu yangu imetinga finali. Sio kwa sababu timu ya wanawake, sio kwa sababu ni hivyo, hapana. Ni kwa sababu ikiitwa tu Simba basi wana Simba wako tayari kuipa support, na sisi tunafurahi kuiona imetinga finali, lakini bado kiu yetu haijakatika. Kiu yetu ni kuiona Simba Queens inachukua ubingwa wa kwanza wa CECAFA insha Allah.
Kwa siku za huko nyuma watu walikuwa wanachukulia kama mashindano ya soka la wanawake ya kawaida sana, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda na miaka inavyokatika, basi mwamko unakuwa ni mkubwa sana. Unahisi sasa hivi nini kimefanya mpaka hamasa imekuwa ni kubwa?
Ya wadau mbalimbali wamekuwa wakiuzungumzia mpira wa wanawake tofauti na zamani. Zamani anaweza akacheza Simba Queens na akashinda, alafu usisikie hata mdau mmoja ama chombo chochote cha habari kikizungumzia kuhusiana na mpira wa wanawake. Lakini hali imebadilika hivi sasa, watu wanazungumzia. Ukitazama magazeti unaona kuna taarifa za soka la wanawake. Ukitazama, ukisikiliza redio unaona kuna taarifa za soka la wanawake. The same to TV pamoja na mitandao ya kijamii. Lakini vile vile wametokea wadau ambao wanawekeza vilivyo kwenye soka la wanawake. TFF amekuwa ni mdau namba moja, serikali amekuwa ni mdau namba moja, lakini kuna Simba, kuna Fountain Gate ambao wanawekeza, kuna JKT wanawekeza vya kutosha kwenye soka la wanawake na soka la wanawake linapata hadhi. Kwa hiyo hiki ambacho kinafanyika ni mapinduzi kwenye soka la wanawake, na hii leo tunakwenda kuandika historia mpya ya soka la wanawake. Nilikuwa nawaambia Simba Queens, kuna watu hawajafuatilia kabisa hii michuano ya CECAFA, wanakuja kuangalia hii leo fainali kwa mara ya kwanza. Wanataka kuangalia yaliyomo yamo, wamefikaje fainali, ndondokela, wamebahatisha. Tukifungwa Tutawavunja watu mioyo kabisa, lakini tukishinda kuna mashabiki wengi wapya tunakwenda kuwatengeneza hii leo. Kwa hiyo Simba Queens wanakwenda kuandikisha mapinduzi mapya ya soka la wanawake, na ndio maana sisi tunaona tunapita mitaani kupita tunaimba kwa ajili ya kutengeneza tu hype. Mtu anajiuliza, kuna nini kwani kule? Simba Queens wanacheza wanawake. Kwa hiyo inapata ile momentum mpya na hatimaye tunaamini kwamba mapinduzi ya soka la wanawake yanakwenda kuandikwa hii leo na Simba Queens.
Lakini Ahmed, hii morali kwako inatoka wapi? Yaani unaamua tu kwamba bwana mimi nataka nifanye hiki nifanye hiki na inakuwa. Hii morali inaanzia wapi na inaletwa na nini hasa?
Kitu kikihusu Simba tu basi mimi nakuwa mwehu na niko tayari kukifanya hata siku mbili mfululizo, niko tayari. Kwa hiyo morali kubwa ni kwa sababu kwanza ni kazi yangu, la pili ni kazi ninayopenda, ya tatu ni kazi ya nyumbani kwa maana ya kazi ya Simba. Kwa hiyo inanifanya mimi nakuwa na mzuka wa kuifanya hiyo kazi kwa nguvu, kwa morali na kwa maarifa yote.
Wengi walitarajia kwamba Simba Sports Club wamekwenda Sudan, walitegemea meneja habari na mawasiliano na wewe ungeenda, lakini umebaki hapa. Hii ni sababu kubwa ya kufanya kwamba meneja uwepo hapa kwa ajili ya Simba Queens.
Nimebaki hapa kwa ajili ya fainali. Huwezi kuacha shughuli kama hii kubwa ya fainali. Kule tumekwenda kwenye mashindano ya kirafiki, lakini sisi ni timu na timu ya watu wengi na timu ya wataalamu wengi. Kwa hiyo tukasema wacha tugawane majukumu. Chico Rabi wakaenda zao Sudan kwa ajili ya kuhakikisha wana Simba wanapata taarifa kutoka Sudan. Mimi na Ahmed Blanco tukasema wacha tubaki Dar es Salaam kwa ajili ya kuhakikisha Simba Queens inapata hype ya kutosha na Watanzania wanapata taarifa za kutosha kuhusiana na Simba Queens. Niko hapa kwa ajili ya Simba Queens.
Tunaona wanasoka wanaendelea kumiminika hapa, kila mmoja akiwa na shauku kuja kushuhudia kwa Simba Queens yaliyomo yamo, kwa sababu tuliona wengi wanakuambia bwana leo Simba Queens wakishinda sio kwamba tu Simba wameliheshimisha taifa zima, na ndio maana unaambiwa kila mmoja leo anaomba, anasali kwa waombea Simba Queens waweze kushinda. Ahmed, kuna ambao wanaendelea kuja uwanjani kushuhudia mtanange huo, lakini kuna ambao watashuhudia mtanange huu kupitia television. Neno lako kwao ni lipi?
Hakuna mtu atajutia hii leo kwa kuja Azam Complex kuiangalia Simba Queens. Kila aliyekuja Azam Complex na kila atakayeangalia kwenye TV atatoka baada ya dakika 90 akiwa na tabasamu zito. Simba Queens hii leo wanakwenda kufanya wonders sana, wanakwenda kutuonyesha maajabu makubwa, wanakwenda kupiga mpira mkubwa. Kila mmoja hii leo, kila Mtanzania hii leo atatabasamu.
Anaiona safari ya Morocco.
Tujamaliza, leta Morocco. Ndo ambacho tunatafuta hapa. Tunataka tiketi ya kwenda Morocco kwenye michuano ya Afrika ya wanawake, kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika ya wanawake. Hapa nyumbani Tanzania tumeshafunga watu wote, hatuna mpinzani nao, hatuna mpinzani tena hapa nyumbani. Tunakwenda nje sasa huko tukapambane na kina Mamelodi huko, tukapambane na wakubwa wenzetu huko Morocco. Moto tawaka huko, hatujamaliza, tunawapelekea mzungu huko huko Morocco.
Alete Dejan.
Kadejan huku sasa, huku unasema leta Fit Dancer, leta Asha Jafari, leta Vivian Corazon, yani leta Gelwa huku walete Jel Bukuru.
Jele Bukuru.
Mido hiyo hatari hiyo, inahamisha tu pale.
Fundi sana.
Anajua boli.
Ukaenda hewani.
Anajua boli, anajua mpira na hatari huyo. Yule anazamishaga yule. Pale katikati Joeli na Corazon kama amezaliwa mama moja baba mmoja, wanahamisha afu huku Fit Dancer anachukua huku, maana kuna mtu mmoja na hatari huyo.
Wana balao. Ahmed, eti kuna ubaya gani kwani mchezaji eti akipita kusoma magazeti kwenye vijio vya magazeti, akinunua mkate kwenda kunywa chai, kwani kuna ubaya wote?
Hakuna ubaya, tukaangalia mechi.
Hamna bwana Ahmed, njoo kwanza kidogo bwana tumalizie.
Hatujamaliza?
Hatujamaliza kidogo. Si nimeanzia hapo, kwani kuna ubaya? Umenijibu hamna ubaya. Sasa watu wanasema hivi, bwana Joash Onyango anaonekana huko anaenda zake anasoma magazeti, anaperuzi mwenyewe kama ana dadisi anajua yeye, lakini mwisho wa siku anaishi maisha yake bwana. Watu wa mambo vipi, amekuaje tena?
Kwa hiyo hairuhusiwi mtu kusoma magazeti au kwenda kununua mkate kama ana njaa ya chai. Inaruhusiwa.
Bwana hoji timu iko Sudani, yeye anafanyaje sasa hapa?
Kabaki naye kwa ajili ya fainali ya Simba Queens.
Na kaja kushuhudia mtanange.
Kuongeza nguvu, kumpa support Corazon Mkenya mwenzie.
Safari ya Malawi eti watu huko mitandaoni wanasema kwamba nini, yani hamna hata kumpa tiketi, msemaji kabaki anajifanya kwamba eti ana mambo yake mengine, lakini kumbe chini ya kapeti hamna eti tiketi, eti wanasema hivyo. Wewe unazisikia hizi? Mimi najua mtu wa mitandao sana Ahmed. Unazisikia hizi?
Wananifuatilia. Mimi popote pale ambapo Simba inakwenda, mimi natakiwa kwenda. Iko hivyo.
Na ukiona sehemu sijakwenda basi kuna sababu nyingine za msingi zaidi. Kwa sijakwenda Sudan kwa sababu za msingi zaidi ikiwemo fainali yetu hii, lakini vile vile Malawi nakwenda kwa basi kwa mapenzi yangu binafsi tu. Baada ya kugombana sana na CEO akaniambia huwezi kwenda kwa basi na nini, nikamwambia no, kwa maslahi ya mashabiki wetu acha niende zangu Malawi na basi tukawape support mashabiki wetu ambao wanasafiri umbali mrefu kwa ajili ya kuishabikia timu yao.
Ahmed, kata kiu ya wana Simba wengi na washabiki wa soka wanakuwa kama kuna baadhi hawataki kuamini hivi kama Simba tayari usajili yani washamaliza, na wengi wanakuambia bwana, sisi tunamtaka Manzoki ndo tuamini kama usajili umemalizika. Unahisi ni kwa nini yani wanaamini usajili Simba Sports Club haujamalizika?
Usajili tumemaliza na Dejan Djordjevic, mlete mzungu, ana balaa huyo, ana hatari huyo, atafunga sana. Kama kuna mwingine atasajiliwa basi ndani ya siku hizi ngapi? Leo tarehe 27, 28, 29, 30, 31, kabla dirisha la usajili halijafungwa, labda, lakini usajili tumeshamaliza.
Kwa wale ambao bado hawaamini,
Hawaamini macho yao.
shukrani sana.
Asante.
Alikuwa ni meneja habari na mawasiliano kutoka Simba Sports Club Ahmed Ally, tukizungumza naye vitu vingi kuhusiana na swala zima la michezo na Simba Sports Club pamoja na Simba Queens. Naitwa Jenny Kishaye, mwenzangu ni Albert Mringo na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa wa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Tanzania Prisons, Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote kwa jina moja tu la Mpenja TV, bila kusahau Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original na vya kijanja, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala kabisa na Shell ya Big Bone.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.